Mimi hukwambia warikodi na hawa nauliza, manake hawa mingine masala mingine kisha huambiwa mimi huyaita na mimi si yangu yao. Huyu atuambia ustadh, alokufa ni mume au alokufa ni mke? Tuko hapa, ima alokufa nani? Mume au alokufa nani? Ule maiti umetwambia hatanguki udhu, lakini ule mwenye kumbusu, ikiwa maiti ni ya kiume akabusiwa na mkewe, mke ndo ametanguka nini? Ikiwa maiti ya kike mume akayaka mbusu, mume ametanguka udhu. Sasa si Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitawadha kisha akiwabusu wake zake? Sawa sawa, swala zuri na lugha nzuri. Umenena nani? Si nani? Na wewe ukiwa mtume busu. Si umesikia ameniuliza iye? Si mtume alikimbusu? Kwa hiyo ile hadithi yenyewe watu huifasiri. Sayyidatuna Aisha alipoeleza hadithi ile akawatwambia, wa ayyukum amlaku irbahu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni nani katika nyinyi aweza kukontroli matamanio yake kama anavyoweza kukontroli mtume? Ukiwa waweza, ruhusa. Hadithi itukue full version, isitukue nusu nusu. Ni kweli mtume alikibusu wake zake kisha akaenda na ametawadha kisha akaenda akaswali. Lakini je, wewe? Manake kuna watu hukwambia mpaka kwa matamaniwa, nena mimi mbusu mke wangu udhu hautanguki mpaka uwe wa mtamani. Hela jamani, ni tuwe ni wa kweli. Wewe waweza kumwambia mke wako, mimi kuna time nyingine hata sikutamani, waweza? Hela utuambie ni kweli, uko hapa, inue mkono aseme mimi nimeshawahi kumwambia mke wangu mimi time nyingine hata sikutamani wewe. Kama kutaketika hapo nyumbani swala, wewe iko time humtamani mke wako? Wajua sana Kiswahili. Khalid, utaweza kumwambia hivyo? Hakuna. Wajua matamaniwa ni si kitu kwamba ni switch hayo pio. Na kawaida wewe, maana kuwa huyu ni mke wako kwamba ndio mahala pa matamaniwa, na yeye ni mume, wewe mume wake ndio mahala pa matamaniwa. Nene, mpaka uwe ukimdara mke wako bwana udhu hautanguki ila ukimdara kwa matamaniwa. Sasa tuhadidishieni ni wakati gani huwa wa matamaniwa na ni wakati gani huwa si wa matamaniwa. Hakuna pangao matamaniwa. Weza kutoka hapa pengine ukanena mimi kuanzia leo basi siangalii tena mwanamke, akakupitia mwanamke baba, ndo kaanza kuangalia, huyawahi kuangalia namna hiyo. Na we hapa umetia toba. Kweli si kweli? Ni sisi sisi. Mke wako ndiye mahala pa matamanio yako. Na ukaona Imam Shafi ameweka ibara wazi, liannaha madhannul, ndiyo sehemu ambayo kwamba possibility kubwa ya matamaniwa ni mkeo. Asli ya wewe mpaka kumuoa maana yake umefanya nini? Umemtamani. Lakini saa nyingine ustadhi zajua, saa nyingine hata fikra haziko. Wewe hebu mwambie mke wako maneno kama hayo. Mwambie mke wangu mimi saa nyingine wallahi hata nakuona hata yani kama brother hivi. We kama utiliwi chumvi kwenye chai. Matezo. Na kubwa lipi? Kwani wewe umetawadha mpaka mudarane? Ngojea. Wewe taenda kuswali ati mimi nina tabia kila nikitoka nitaka kumuhagi. Muhagi ukatawadhe uende msikitini. Sitakuwa ni hayo hayo. Yeye atakatile mwisho mlangoni, urongo tu. Ukitoka watoa simu ukampigia mwingine. Hai, nishatoka nyumbani. Hai, wewe ndo umemuhagi wa kumuonesha kumpenda? Naam, nafikiri tumemaliza.